Imetimia saa 12 kamili Afrika Mashariki, saa 11 asubuhi Afrika ya Kati. Umeamkaje msikilizaji? Karibu katika AMKA na BBC na Mikaro Robi. Tulionayo katika AMKA na BBC hii leo: Rais wa Marekani Joe Biden na mwenzake wa China Xi Jinping waonya China wanaonyana vikali kuhusu Taiwan. Kenya imetia saini mkataba na Ethiopia ambao utaiwezesha nchi hiyo kununua umeme wa bei nafuu kutoka kwa jirani yake wa kaskazini kwa miaka 25 ijayo.
Hali ya maisha kivyangu ni ngumu zaidi. Wateja wengi wamepotea. Unga alikuwa anunua shilingi 100, sasa imefika 200. Mtu anashindwa kununua. Unaleta vitu kwa duka vinakaa tu. Isitoshe, tukiangalia mambo ya maisha imerudi nyuma. Tulipokuwa na COVID watu wengi wamefutwa kazi, wengine wamesimamishwa, kampuni zimefunga.
Katika kuelekea uchaguzi mkuu wa Kenya Agosti 9, leo katika mfululizo wa makala maalum tunaangazia kilio cha Wakenya kuhusu ugumu wa maisha na ahadi zilizotolewa na wanasiasa kutuliza makali ya gharama za maisha. Lakini kwanza ni muktasari wa taarifa za habari za dunia na Isabela Mwagodi.
Shukran Caro Robi. Kambi ya Umoja wa Mataifa imelipuliwa kwa bomu la petroli huko Beni, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku maandamano yakizidi kuwa mabaya dhidi ya Umoja wa Mataifa. Taarifa zaidi na Abdalla Zungu.
Vituo vingine viwili vya kulinda amani vililengwa pia siku ya Alhamisi. Takwimu za majeruhi hazikufahamika mara moja. Tangu Jumatatu, waandamanaji wamekuwa wakishutumu Umoja wa Mataifa kwa kutowalinda raia dhidi ya takriban makundi 100 yenye silaha mashariki mwa nchi, ikiwa ni pamoja na kundi ambalo lina uhusiano na kundi la Islamic State. Msemaji wa Umoja wa Mataifa anasema waandamanaji hao wameshirikishwa na vikundi vya wanamgambo wa Maimai vilivyoundwa kwa madhumuni ya kuwalinda wanavijiji. Wimbi la hivi majuzi la mashambulizi limesababisha mauaji ya mamia na maelfu ya wakazi wamehama makazi yao.
Serikali ya Nigeria inasema itatoa vikwazo kwa shirika la utangazaji la Uingereza la BBC kutokana na filamu iliyotayarishwa na kipindi chake cha uchunguzi cha Africa Eye kuhusu genge wanaojiita wababe wa kivita wa Zamfara kaskazini magharibi mwa Nigeria. Waziri wa habari wa nchi hiyo anadai kwamba filamu hiyo inatukuza vitendo vya watu wenye silaha ambao wamewatia hofu wakazi katika eneo la kaskazini mwa nchi kwa miaka mingi. Katika taarifa yake, BBC ilisema Africa Eye hujishughulisha na masuala yenye utata katika nchi mbalimbali. Pia ilisema kuwa taarifa hiyo iliangazia maslahi ya umma. Iran imewanyonga watu 32 katika wiki iliyopita kulingana na shirika la haki za binadamu la Iran, ikiwa ni pamoja na wanawake watatu waliopatikana na hatia kwa kuwaua waume zao. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Mmoja wa wanawake hao watatu walionyongwa alikuwemo Soheila Abadi aliyeolewa akiwa na umri wa miaka 15. Shirika la haki za kibinadamu la Iran zinasema kuwa miaka 10 baadaye alimuua mumewe. Mahakama iliyomhukumu kifo ilisema kwamba ilikuwa juu ya migogoro ya kifamilia. Mashirika ya haki za kibinadamu ya Iran na mashirika mengine ya haki za binadamu yanasema kuwa unyanyasaji wa nyumbani mara nyingi umechangia katika mauaji hayo yanayofanywa na wanawake kwa waume zao. Shirika la Amnesty International linasema Iran imekuwa ikitekeleza hukumu ya kifo kwa kasi ya kutisha mwaka huu.
Na mahakama kuu nchini Kenya imeamuru mteule wa wadhifa wa makamu wa rais Rigathi Gachagua kurejesha takriban dola milioni 7 ambazo ilisema ni mapato ya ufisadi. Hakimu alitoa uamuzi huo kwamba pesa hizo zilitokana na mashirika ya serikali. Mgombea mwenza huyo wa mgombeaji urais William Ruto alisema uamuzi huo ulichochewa kisiasa na ulikusudiwa kutatiza ugombeaji wa chama chake katika uchaguzi wa mwezi Agosti. Amesema atakata rufaa. Hii ni BBC.
Muktasari wa taarifa ya habari za dunia umesomwa na Isabela Mwagodi. Msikilizaji, ni matangazo ya AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na kwenye Facebook BBC Swahili, ambako pia unaweza kutuachia maoni yako. Tukipata nafasi tutayasoma maoni hayo. Na vile vile msikilizaji, yanapatikana matangazo haya kupitia redio shirika mbalimbali Afrika Mashariki na kanda ya Maziwa Makuu. Karibu tena msikilizaji, mimi ni Caro Robi. Rais wa Marekani Joe Biden na mwenzake wa China Xi Jinping wameonyana vikali kuhusu Taiwan. Katika mazungumzo kwa njia ya simu yaliyodumu kwa zaidi ya saa 2, Rais Biden alimweleza Bwana Xi kuwa Marekani inapinga vikali hatua zozote zisizohusisha pande zote katika kubadilisha hadhi ya Taiwan au kuhujumu uthabiti wake.
China kwa upande wake inasema kwamba Rais Xi amemweleza Bwana Biden kuheshimu uhuru wa kujitawala wa China, akimwonya kuwa wale wanaochezea moto matokeo yake yatakuwa tu kuungua. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
Wasiwasi juu ya suala hilo umeongezeka wakati kukiwa na tetesi za mpango wa spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi kuitembelea Taiwan. Lakini hata hivyo, wizara ya mambo ya nchi za nje ya Marekani imesema kuwa spika Pelosi mpaka sasa bado hajatangaza kuwepo kwa safari yoyote. Lakini China imeonya kwamba kutakuwa na matokeo mabaya iwapo spika huyo wa Marekani ataendelea na mipango ya safari hiyo. Iwapo ziara hiyo nchini Taiwan itafanyika, spika wa bunge Nancy Pelosi, ambaye kisheria ni mtu wa pili kuweza kukalia kiti cha urais nchini humo baada ya makamu wa rais, atakuwa ni mwanasiasa wa ngazi ya juu ya Marekani kuitembelea Taiwan tangu mwaka 1997. Kwa upande wake, msemaji wa ikulu ya Marekani Karine Jean-Pierre ameelezea kwa ufupi kuhusiana na mazungumzo ya njia ya simu ya viongozi hao.
They had a very direct conversation,
Walikuwa na mazungumzo ya wazi yaliyofikisha ujumbe moja kwa moja na kwamba wamekuwa wakijuana kwa muda.
and that they've known each other for some time. President Biden has known President Xi for about 4 decades.
Rais Biden amekuwa akimjua Rais Xi kwa miongo 4.
This is a relationship that they've had for some time, and again, it was a direct conversation.
Uhusiano huu walikuwa nao kwa muda na tena yalikuwa mazungumzo ya moja kwa moja.
Katika mazungumzo yao hayo kwa njia ya simu, Rais Joe Biden na mwenzie wa China Xi Jinping walijadili pia juu ya maandalizi ya uwezekano wa kufanya kwa mkutano wao wa ana kwa ana. Wakati Rais Biden alipokuwa makamu wa rais, alihusika na kuandaa ziara ya rais wa China nchini Marekani mwaka 2015, lakini tangu alipoongoza taifa hilo, viongozi hao wawili bado hawajakutana ana kwa ana. Wakati viongozi hao kutoka katika nchi zenye uchumi mkubwa duniani wakifanya mazungumzo yao kwa njia ya simu, uchumi wa Marekani unaelezwa kudorora kwa robo ya pili mfululizo na kusababisha hofu ya kuporomoka kwa uchumi katika nchi hiyo ambayo inaelekea kwenye uchaguzi muhimu wa mwezi Novemba. Pato la taifa limeshuka kwa asilimia 0.9 kufuatia kushuka kwa kiwango kikubwa katika kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo ya mwaka. Lakini hata hivyo, Rais Biden ametetea hali ya uchumi wa nchi hiyo kuwa sawa.
Now, there's no doubt we expect growth to be slower than last year and for the rapid clip we had.
Hakuna shaka kuwa tunatarajia ukuaji wa uchumi wetu kuwa dhaifu kuliko ilivyokuwa mwaka uliopita.
But that's consistent with the transition to a stable, steady growth and lower inflation.
Kushuka kwa uchumi ambao tunaushuhudia kwa sasa ni njia mwafaka ya uchumi wetu kuwa thabiti tena na kuanza kuinuka, huku viwango vya mfumuko wa bei vikipungua.
There's going to be a lot of chatter today on Wall Street and among pundits about whether we are in a recession. But if you look at our job market, consumer spending, business investment, we see signs of economic progress in the second quarter as well.
Leo tutashuhudia mjadala mkali katika masoko ya hisa, huku wachanganuzi nao wakihoji ikiwa uchumi wetu unadorora. Lakini ukiangalia katika nafasi za uajiri, uwezo wa watu wetu kununua bidhaa na uwekezaji katika biashara, tunashuhudia maendeleo makubwa ya kiuchumi katika robo ya pili ya mwaka.
There's going to be a lot of chatter today on Wall Street and among pundits about whether we are in a recession. But if you look at our job market, consumer spending, business, we see signs of economic progress in the second quarter as well.
Baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kiuchumi wameeleza kuwa mara ya mwisho kuonekana kwa mfumuko wa bei kama ilivyo sasa ni katika miaka ya 80.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Kenya imetia saini mkataba na Ethiopia ambao utaiwezesha nchi hiyo kununua umeme wa bei nafuu kutoka kwa jirani yake wa kaskazini kwa miaka 25 ijayo. Peter Mwangangi anao maelezo zaidi.
Nchi hizo mbili, Ethiopia na Kenya, zimekuwa zikijadiliana kuhusu mkataba wa ununuzi wa umeme tangu mwaka 2012 kupitia kampuni zao za usambazaji umeme, na tangu wakati huo zimeshirikiana kuweka tayari njia ya kusambaza umeme kwa pamoja. Katika taarifa, kampuni ya usambazaji umeme ya Kenya Power inasema bei na ushuru waliokubaliana uko kiwango mwafaka na soko la kawi, na ikaongeza kuwa hatua hiyo itawawezesha Wakenya kunufaika kwa kupata kawi kwa bei nafuu. Hata hivyo, hakujatolewa maelezo ya kina kuhusu hilo. Kwa mujibu wa mkataba huo, Kenya itanunua megawati 200 za kawi katika kipindi cha awali cha miaka 3 na kisha kiwango hicho kuongezwa hadi kufikia megawati 400 katika kipindi cha miaka 22 iliyosalia ya maafikiano hayo. Hatua hiyo itaiweka kampuni ya kuzalisha umeme inayomilikiwa na serikali Ethiopia Electric Power kuwa msambazaji wa pili wa umeme kwa ukubwa nchini Kenya baada ya kampuni ya kuzalisha umeme ya Kenya KenGen ambayo ina uwezo wa kuzalisha umeme wa takriban megawati 1800. Gharama ya umeme imepanda sana nchini Kenya katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, huku raia pamoja na makampuni yakilalamika kuwa ni mojawapo ya swala kuu linalofanya gharama ya maisha kuwa juu sana ikilinganishwa na nchi zingine katika ukanda huu. Ni mwaka jana tu ambapo Rais Uhuru Kenyatta alifanya mageuzi makubwa ambapo baadhi ya maafisa wakuu katika sekta ya kawi waliondolewa. Kufuatia mabadiliko hayo, bei ya umeme ilipunguzwa kwa asilimia 15 huku kukiwa na ahadi ya kupunguzwa hadi asilimia 33.
Na msikilizaji, namwona Ngalama Maluta, mkazi wa Isolo Magu, Mwanza, Tanzania, kupitia ukurasa wetu wa Facebook anasema Kenya kutia saini na Ethiopia ni jambo jema na watakaonufaika ni raia wote kutoka pande zote mbili. Asante sana Golgota Magabe Mkono wa GGM Unit Geita, Tanzania, anasema na washauri wa Kenya kufanya maamuzi sahihi katika uchaguzi ujao ili atakayeweza kuongoza aweze kuongoza kuwaletea maendeleo zaidi. Asante sana kwa maoni yako msikilizaji ambao unaendelea kututumia kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Kisiwa cha Migingo ni mojawapo tu ya visiwa vingi katika ziwa Victoria, ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini katika miaka ya nyuma kumetibuka mgogoro wa umiliki wa kisiwa hiki baina ya taifa la Kenya na Uganda, mgogoro ambao bado unatokota hadi sasa. Takriban Wakenya 49 wanaoishi mahali hapo watapata fursa ya kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa taifa la Kenya. Mkataba wa maelewano uliotiwa saini mwaka 2009 pamoja na uwepo wa vikosi vya usalama kisiwani humo kumeleta angalau hali ya utulivu, lakini baadhi ya wakaazi hususan wavuvi bado wanalalamikia ukosefu wa usalama, wakitumai kuwa serikali ya awamu ijayo nchini Kenya itasaidia kutegua kitendawili hicho. Mwanahabari wetu Francis Ontuoma alikutana na kuzungumza na baadhi ya Wakenya wanaoishi kisiwani humo.
Kwa takriban masaa mawili hivi tumekuwa katika safari ya kuelekea Migingo kutoka kisiwa cha Muhoroni. Tunataka kuelekea kuzungumza na wakazi wa eneo hilo kuelewa ni masuala yapi ambayo wanayapatia kipaumbele tunapoelekea katika uchaguzi, ikiwa ni kisiwa ambacho kimekuwa katika mgogoro baina ya Kenya na Uganda.
Sehemu ndogo mithili ya nusu ya kiwanja cha mpira. Wakazi yapata 500 na ushei, hususan kutoka mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania wanaishi eneo hili. Lakini licha ya utulivu wa sasa, wavuvi wa eneo hili wanadai kunyimwa usingizi na swala la utovu wa usalama, na wanahoji kuwa serikali mpya itakayochukua hatamu nchini Kenya inafaa kuangazia usalama wa Wakenya wanaoishi hapa Migingo kwa dharura. Juma Mbaya ni katibu wa muungano wa wavuvi hapa Migingo.
Changamoto ipo. Cha kwanza kabisa ni usalama wa upande wa maji. Huwa za zingine tukienda na mitego yetu zinaibiwa. Pili, hatuna vifaa. Najua hii maji saa hii unaona imetulia, iko wakati inakuwa mbaya sana. Saa zingine ikiwa mbaya hivyo injini imeharibika, weather inazidi kuwa mbaya zaidi mpaka boti inazama kwa maji.
Lakini sisi kama Wamigingo tumewachwa nyuma sana, kwa sababu vitu natokea kwa serikalini hatujafika hapa, hata mapatrol boat hatuna, matandao kama network, ukifika hapa saa zingine network nasumbua.
Huduma za afya pia ni changamoto nyingine kuu kwa wakazi wa kisiwa hiki. Kuna chumba kimoja tu kinachotumika kama zahanati. Rehema Alan ndiye muuguzi wa kipekee katika kisiwa kizima.
Unaweza pata mtu amekuwa mjamzito yuko hapa. Hatuna sehemu pazuri unaweza ukasema mtu azalie, lakini unaweza ukakuta muda wake wa kujifungua umefika na yuko hapa. Inabidi nimsaidie, nitamsaidia kwake. Na nyumba ndo hizo ndogo hizo, hata sehemu ya kujifungua inakuwa shida. Sasa utatafuta tu kakitambaa uweke ndio mama ajifungulie hapo.
Taifa la Kenya likielekea katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9, wagombea wakuu wa urais Raila Odinga wa muungano wa Azimio na William Ruto wa chama cha UDA wametoa ahadi za kulinda maslahi ya jamii zinazoishi maeneo yaliyotengwa kama Migingo. Sasa ikisalia kuonekana ikiwa ahadi zao zitaleta matumaini.
Nivute pumzi kidogo nikimpisha mwenzangu Robert Kiptoo kupashia habari za viwanjani.
Michezo ya Jumuiya ya Madola imeanza rasmi jana usiku kwenye sherehe iliyoongozwa na mwanamfalme wa Uingereza Prince Charles ambaye alimwakilisha Malkia Elizabeth wa Pili. Akiongea wakati wa sherehe hizo, Prince Charles alisema kuwa michezo hiyo inatukumbusha mahusiano yetu kama familia ya mataifa. Fataki muziki na nembo kubwa ya fahali ya michezo hiyo iliwakaribisha wanariadha wanaoshiriki katika sherehe zilizofanyika katika uwanja wa Alexander. Michezo hiyo ndiyo makubwa zaidi nchini Uingereza tangu michezo ya Olimpiki ya mwaka 2012. Aliyekuwa mwanariadha wa Uingereza Adele Tracy, ambaye alibadili uraia wake na kuwa Mjamaika, amezuiliwa kushiriki katika mashindano ya Jumuiya ya Madola yanayoendelea mjini Birmingham nchini Uingereza. Hii ni kutokana na sheria kali Zilizowekwa inayodhibiti wanariadha kubadilisha uraia wao. Tracy alibadili uraia wake Juni mwaka huu na aliwakilisha taifa la Jamaika katika mashindano ya riadha ya dunia yaliyofanyika mjini Oregon nchini Marekani. Michezo hiyo itaendelea hii leo huku kukiwa na mashindano ya uendeshaji baiskeli, uogeleaji na triathlon. Medali ya kwanza kuwaniwa hii leo ni katika shindano la triathlon, kisha fainali za mbio za baiskeli za ndani, gymnastics kwa upande wa kinadada, na hatimaye leo usiku kutakuwa na fainali za uogeleaji za mita 200 za freestyle kwa kinadada. Maafisa wa serikali ya Ukraine wamelaani hatua ya mashabiki wa timu ya Ugiriki ya kumtaja jina la kiongozi wa Urusi Vladimir Putin wakati wa mechi ya kufuzu ya kuwania kombe la klabu bingwa barani Ulaya mjini Istanbul. Maelfu ya mashabiki wa klabu ya Fenerbahce walijumuika kuimba jina la Vladimir Putin pale timu yao ilipofungwa bao na mabingwa wa Ukraine Dynamo Kiev. Barcelona imekubali kumsajili kiungo wakati wa Ufaransa Jules Kounde kutoka kwa klabu ya Sevilla kwa kitita cha pauni milioni 41. Hata hivyo, Barcelona imetangaza kuwa usajili huo utaidhinishwa pale mchezaji huyo atakapokamilisha na kupita ukaguzi wa kimatibabu. Kounde aliichezea timu ya taifa ya Ufaransa mara 11 tangu mwaka 2021 huku akiichezea klabu yake ya Sevilla mara 133. Everton nayo imemsajili winga Dwight McNeil kwa mkataba wa miaka 5 kwa kitita cha pauni milioni 20. McNeil mchezaji wa tatu kusajiliwa na Everton msimu huu wa joto baada ya James Tarkowski na Ruben Vinagre. Mwisho wa dondoo za michezo. Jina langu Robert Kiptoo.
Unaendelea kuyasikiliza matangazo ya AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Miongoni mwa taarifa kuu asubuhi hii, rais wa Marekani Joe Biden na mwenzake wa China Xi Jinping waonyana vikali kuhusu Taiwan. Kenya imetia saini mkataba na Ethiopia ambao utaiwezesha nchi hiyo kununua umeme wa bei nafuu kutoka kwa Ethiopia kwa miaka 25 ijayo. Na katika kuelekea uchaguzi mkuu wa Kenya Agosti 9, leo katika mfululizo wa makala maalum tunaangazia kilio cha Wakenya kuhusu ugumu wa maisha na ahadi zilizotolewa na wanasiasa kutuliza makali ya gharama za maisha. Hii ni BBC. Barabara kabisa, msikilizaji, tunasonga mbele na tunatuama katika taarifa maalum kuhusiana na uchaguzi ujao wa Kenya unaotarajiwa hapo Agosti 9, ambako zikiwa zimesalia chini ya majuma mawili kuelekea uchaguzi huo wa Kenya, baadhi ya wananchi wa taifa hilo lenye uchumi mkubwa katika eneo la Afrika Mashariki wanaendelea kulalamikia ugumu wa maisha utokanao na kupanda kwa gharama za bidhaa muhimu kama vile unga, mafuta na bidhaa nyinginezo. Hata hivyo, baadhi wana matumaini kwamba huenda angalau afueni ikapatikana baada ya uchaguzi huo wa tarehe 9 mwaka huu. Mwandishi wetu Abubakar Famau ametembelea maeneo ya jiji la Nairobi na kutuandalia taarifa hii.
Niko katika eneo la Eastland katika soko la Mutindwa hapa jijini Nairobi, na eneo hili ni maarufu kwa sababu limejumuisha wajasiriamali mbalimbali wanaojipatia kipato chao cha kila siku. Na hapa nakutana na Brenda Okumu ambaye ni muuza samaki. Habari yako Brenda?
Nzuri sana.
Hebu tuambie kwa ufupi tu, hii kazi umekuwa umeifanya kwa muda gani?
Tumefanya kwa muda karibu 30 something years, lakini mimi si kuwa hapa, nilikuwa nchi za nje, lakini due to COVID vile ilikuja nikarudi Kenya nikidhani maisha itakuwa mzuri, lakini maisha imekuwa ngumu sana. Nikidhani tutashikana na mama biashara tuone kama tutapata kitu mzuri, lakini maisha imekuwa ngumu kabisa kabisa kabisa. Transportation, mafuta ya gari, mafuta ya salad, unga, vitu mingi sana.
Wakati uko nje kule unakuja hapa, labda ulifikiria au ulidhani kwamba maisha yangeweza kuwa magumu kiasi?
Sikudhani maisha itakuwa magumu kiasi hii, no wonder nilisema acha nirudi tushikane na mama biashara nione kama maisha itakuwa mzuri, lakini ndio imekuwa ngumu kabisa. Hata nafikiria nikipata nini naweza rudi tena.
Naona umepanga samaki hapa kwenye meza yako, samaki wakubwa kabisa. Samaki wa aina gani hao?
Hawa ni tilapia.
Tilapia. Na samaki mkubwa kama huyu ambaye namuona, sio mkubwa sana, ni wastani, anauzwa kiasi gani?
Ni 600, niko na pia 700, 500.
Hiyo ndio bei yake ilivyokuwa tangu zamani, ama hali ndio ilivyokuwa imebadilika na bei nazo zimebadilika?
Bei zimebadilika.
Sasa kama huyu ambaye Shilingi 500 au 600. Zamani
Zamani tulikuwa tunaiuza 400, sasa zingine tunaweka na kachumbari bure, lakini sasa tuna charge kachumbari, tuna charge ugali.
Kwa hiyo sasa hivi hamthubutu hata kutoa kachumbari bure.
Hatudhibutu kwa sababu vitu vimepanda.
Bila shaka tutakuwa mnapoteza wateja basi.
Tukiweka kachumbari bure na mimi nimeinunua 50, si mimi ndo naenda hasara.
Hali hii wewe imekuathiri kiasi gani wewe binafsi?
Imeniathiri kabisa, mafuta na vitu mingi sana. Sasa hii siwezi kuwa na hoteli, nilikuwa nimeandika wasichana wanne, hapa nimeandika wasichana wawili. Sasa hii wa hoteli kazi imeisha, sasa niko na mmoja.
Asante sana. Huyu alikuwa ni Brenda, ni mmoja wa wafanyabiashara ambao wapo hapa katika soko la Mutindwa katika eneo la Eastland jijini na Nairobi. Lakini vile vile ni vyema kupata nafasi ya kuongea na baadhi ya wateja ambao wamekuja kununua hapa samaki. Wanasema samaki wamepanda sasa hivi, ni kweli?
Imepanda.
Kiasi gani?
Sasa mimi nanunuanga kubwa na kubwa inatoka 1000. Kila kitu iko expensive saa hii.
Sasa 1000, samaki 1000 hiyo mnakula watu wangapi nyumbani?
Tuko nyumba kwa watu watatu tu.
Aka kasamaki kadogo aka ndo mnakula watu watatu.
Hii saa ni siku moja tu, hiyo ndogo ni siku moja. Lakini saa ndio na prefer kununua hiyo kubwa 1000, 1000 nanunua kama mbili ama tatu, kama hizo ni mbili, nikule leo, kesho siku mbili itakuwa imeiva.
Na labda una matumaini kwamba siku moja mambo yataenda kubadilika?
Mi kwangu na believe mambo itabadilika.
Na msikilizaji, ni taarifa yake Abubakar Famau hapo. Na namuona hapa Kato Maxon Kato wa Dodoma Chamwino, anasema lakini wakati huu yuko Tabora, anasema jamani, changamoto zimekuwa nyingi kuliko uhalisia, mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, akizungumzia taarifa hiyo kuhusu ugumu wa maisha. Asante sana Salum Wawa ukiwa kule DRC. Kolowenza Alex Mlonga unasema tuko pamoja katika matangazo haya. Naye Jumanne Sangi wa Musoma, Mara, Tanzania anasema asanteni kwa matangazo mazuri. Asante pia naye msikilizaji kwa kuendelea kutusikiliza kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Tukiendelea na makala haya maalum kuelekea uchaguzi mkuu wa Kenya wa Agosti 9, kama ulivyosikia hapo katika taarifa ya Abubakar Famau, wa Kenya wakilalamikia ugumu wa maisha. Sasa tunaelekea kwake Ann Ngugi ambaye alikuwa amekita kambi katika kaunti ya Nakuru, ambapo ameweza kuzungumza na baadhi ya Wakenya ambao pia nao wanasema kwamba huko Nakuru maisha yanawahangaisha kutokana na makali ya gharama ya maisha, na wameamua basi wengine kuwa na mbinu mbalimbali za kukabiliana na hali. Ann amezungumza na Mama Das, mfanyabiashara anayetembeza uji ili kupata pesa angalau za kila siku kuweza kutegemea hizo hela kulisha familia yake. Hebu tumsikize.
Katika pitapita zangu hapa katika kaunti ya Nakuru nimepita mtaa huu ambao unajulikana kama Karibax. Ni eneo ambalo maduka madogo madogo mengi tu, kuna maduka ya simu, naona maduka ya chakula, na waona watu wa bodaboda nao pia, lakini kuna duka moja hapa ambalo limenivutia na ninasoma jina la duka hili ni Das Power Porridge, na mwenyewe yuko hapa pembezoni, atajitambulisha kwanza jina lake na atueleze kwenye duka hili la Das anatayarisha nini.
Kwa majina naitwa Das ama Janet Akinyi, nashughulika na biashara ya kuuza uji.
Kwa kikombe kimoja ambacho bila shaka utanipatia pia nipate kionjo cha uji huu ambao ni mchanganyiko wa chakula kizuri tu, ni pesa ngapi kwa kikombe?
Kwa kikombe nauza shilingi 50 ya Kenya, bakuli ni shilingi 100.
Tuko katika wakati wa uchaguzi nchini Kenya, na mojawapo ya masuala ambayo yanazungumzwa sana na ambayo yanapatia Wakenya wengi kero ni kuhusiana na gharama ya maisha yamepanda sana. Bidas, sijui kwa upande wako umeathirika kivipi hasa kwa sababu naona biashara yako ni ndogo na pengine unategemea sana biashara hii katika riziki yako ya kila siku.
Asante sana. Nimeathirika sana kwa hali ya kimaisha. Gharama ya maisha imekuwa ni ghali sana. Tukianza biashara hii, sukari tulikuwa tunanunua kwa shilingi 120 ya Kenya, saizi ni shilingi 140. Njugu pia tulikuwa tunanunua kwa shilingi 320, saizi ni 420 pia. Hapo kitambo kama mimi nilikuwa naweza kupata faida ya shilingi 1000 ama shilingi 800 kwa siku. Siku hizi hatupati hiyo faida sana, inakuwa ni kwamba tunabadilisha tu pesa kila siku. Hakuna faida kubwa sana, ni vile hatuwezi kaa nyumbani, tunakuja tu at least kila siku tufanye tu shughuli ya kila siku, lakini hamna faida, hamna faida kabisa.
Chini ya wiki mbili sasa Kenya inaelekea kwenye uchaguzi, na hivi sasa kwa sababu tunazungumza kuhusu gharama ya maisha kuenda sana, fedha hizi ambazo unasema mama unapata hazitoshi, wewe unatazamia kuwa na viongozi wa aina gani, wasaidie kivipi?
Niko na matumaini ya kwamba yoyote yule kiongozi atakuja wajaribu kurudisha gharama ya maisha iwe ni chini kidogo, ili tukaweza kufanya biashara yetu tukajikimu sisi wenyewe kwa ajili ya maisha yetu pia.
Na msikilizaji, ni kama hapo ulivyomsikia Mama Das, mfanyabiashara anayetembeza uji angalau kukimu maisha, na ndo kilio kila kona kwa wananchi wengi wa Kenya, huku kwamba gharama ya maisha ndo kikiwa kilio chao, na wanasema kwamba kimewaacha taabani, matumaini ya uchumi kuimarika yakisalia mikononi mwa serikali ijayo baada ya uchaguzi wa Agosti tarehe 9. Lakini wafanyabiashara kina mama na vijana wanalalamika ahadi za wanasiasa hazijawahi kutimia na kuacha na maswali mengi zaidi kuliko majibu. Phyllis Mwatee alizungumza na wakazi wa Kibera hapa jijini Nairobi, na alianza kwa kumuuliza mfanyabiashara Julius Ihachi vipi anakabiliana na mfumuko wa bei.
Hali ya maisha kivyangu ni ngumu zaidi. Wateja wengi wamepotea. Unga alikuwa anunua shilingi 100, sasa imefika 200. Mtu anashindwa kununua. Unaleta vitu kwa duka vinakaa tu. Isitoshe, tukiangalia mambo ya maisha imerudi nyuma. Tulipokuwa na COVID watu wengi wamefutwa kazi, wengine wamesimamishwa, kampuni zimefunga. Sasa tumepoteza makastoma wengi zaidi. Ile vitu ilikuwa naenda kununua kwa maduka kama ni unga pandeli 6, inabidi ununue 3 sasa. Kwa hivyo gharama imekuwa ni shida kubwa kwetu wafanya biashara. Kampuni zikifunga utakuta watu wamefutwa kazi, wateja wetu wameenda nyumbani. Kama mimi nimepoteza wateja zaidi ya 20, wale wamefutwa kazi, wengine wameenda na madeni, utamdai atakulipa nini?
Bi Juliet, pia wewe ni mwanabiashara, wewe ni mwenyekiti wa kikundi cha kina mama ambao mnakusanyika pamoja, mnajaribu kuchangiana. Labda unaweza tueleza kwa kifupi kuhusu kundi hili na jinsi labda limejaribu kama kuwasaidia ama unaona kama linajaribu kuwasaidia katika maisha wakati huu.
Na kitambo ilikuwa rahisi sana kupatiana mkopo kwa wamama, na wakati tulikuwa tunafanya table banking, wamama walikuwa wanaweza kukopa zaidi hata ya mkopo mmoja. Lakini kwa saa hii, kwa sababu gharama ya maisha imepanda sana, tunaonelea hata sisi ili tusiwapee mizigo ya kulipa, inabidi tunanyima wengine wale tunaona wako na shida ya kurudisha mkopo huo, tunawanyima ili wasikope zaidi, ndio waweze kulipa maybe ile wako nayo. Wakimaliza tuangalie kama tena labda tunajaribu kuangalia kama tena tunaweza tukawapatia nyingine wakope ili walipe. Na hivi kitambo unaona ilikuwa si hivyo, na hii yote imetokana na gharama ya maisha, na sasa unaona kila kitu imekuwa ghali. Tukiendelea vile tulikuwa awali, ni kama ni mzigo tunapatia wenzetu, na hatutaki tuvunje chama, tunataka chama kiendelee. Kwa hivyo ni hajambo mtu awe tu na mkopo mmoja ili anaweza kuidhibiti aweze kuilipa vizuri, alafu baada ya hiyo ndio labda tena tuweze kumpatia nyingine. Lakini kitambo tulikuwa tunaweza kopa hata kama ni tatu. Tulikuwa na daraja tatu za mkopo, na tulikuwa na ya kununua kitu binafsi, tulikuwa na ya kuongeza kwa biashara, na tulikuwa hata na ya emergency. Sasa saa hii tumeweka tu mkopo ile tunaweza peana kwa haraka, niyo emergency peke yake, kwa sababu hata savings hakuna yeyote yule anaweka akiba, na hii yote imetokana na gharama ya maisha.
Bwana Kamau, wewe pia ni mwanabiashara, hebu tueleze pale ulipoenda kujifunga kule wakati bajeti ikisomwa ukaona hapana, ni nini ilikuelekeza hapo sana na ukakamavu huo uliutoa wapi wa kusema kwamba mimi hata kama ni peke yangu nitaenda kuandamana na kusema kwamba jamani, hali imekuwa ngumu zaidi?
Kwanza niseme kama mwanabiashara, pesa haicirculate, yani hakuna pesa ina circulate in the economy. So mi nikaona this problem is getting too much, inakuwa ni sana, ni lazima tufanye kitu, ni lazima tuongee, kwa sababu hata nimeshindwa sana. I thought hii crisis, hii ya food crisis inge unite Kenyans to speak with one voice and to say these issues ni lazima zikuwe addressed. Venye tunaongea hapa chini, tukae chini na viongozi wetu tuambie hapana, no way, we can't go on like this.
Na msikilizaji, umesikia sauti hizo za Wakenya wakipaza sauti kuhusiana na kuongezeka kwa gharama ya maisha katika pembe mbalimbali, ikiwa kaunti ya Mombasa, kaunti ya Nakuru na Nairobi na vilevile kwingineko. Lakini tutaendelea kukueleza mengi kuhusiana na uchaguzi ujao wa Kenya, msikilizaji, lakini kwa sasa muda tena ndo ushatupatia kisogo, hatuna budi kuhitimisha kufikia hapo. Kwa niaba ya msimamizi wa matangazo haya Lima Nyanza na fundi wa mitambo Esther Lwambano, mimi ni Caro Robi na kutakia siku tulivu.